Dada Salma na dada Martha, karibuni sana na hongereni sana kwa kumaliza mikataba yenu.
Asante.
Habari za huko kazini?
Ni nzuri.
Nzuri kabisa eh?
Ndiyo.
Okay. Salma, ulipangiwa kazi wapi?
Sinza.
Sinza hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Ulikuwa kama level gani ya dada?
Traditional.
Traditional dada. Dada Martha, na wewe ulipangiwa wapi?
Traditional.
Traditional.
Tabata.
Wapi? Tabata.
Ndiyo.
Mmemaliza mikataba.
Ndiyo.
Wow, hongereni.
Asante.
Ehe, vipi mna mipango gani sasa baada ya kumaliza mikataba? Martha, ulikuwa na malengo gani wakati unakuja hapa?
Kutafuta mtaji niende kujianzisha kibiashara changu.
Okay, sio kibiashara bwana.
Ndio.
Sisi hapa tuna maono makubwa. Kwa hiyo sema kuanzisha biashara. Unajua ukinena inatokea.
Biashara. Amina.
Usiseme kibiashara, itabaki kibiashara hivyo hivyo kwenye akili yako na haitakaa ikue. Lakini ukisema biashara, hata kama inaanza kidogo inakuwa.
Amina.
Kwa hiyo sasa umeshapata, umetimiza malengo au
Bado kidogo.
bado kidogo? Kwa hiyo utaendelea na kazi?
Ndio. Nitaendelea na kazi lakini nitaenda kwanza nyumbani.
Unaenda nyumbani kwanza.
Ndio.
Okay, na unaendelea pale pale kwa bosi wako, mmekubalianaje? Maana kuna wale wanakubalianaga pembeni, alafu kuna wale ambao wana hofu ya Mungu, wote bosi na dada wanakuja wanasaini mkataba upya. Lakini wakikutana wenye hofu ya shetani au hata mmoja akimshawishi, mara nyingi mabosi wanawashawishi wadada na wadada ambao hawajitambui wanakubali. Lakini unaziba riziki yako unapofanya kitu ambacho sio kizuri mbele za Mungu. Sisi tumewasaidia vizuri. Ukienda huko ukapatana na bosi wako, imekula kwako.
Ndio.
Una activate vitu ambavyo sio vizuri, hautabarikiwa. Hiyo biashara unataka kuja kuanzisha utaanzisha, na ukianzisha na yenyewe ita collapse. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mmekubalianaje? Unaendelea naye au uendelee naye?
Ashachukua mwingine.
Ashachukua dada mwingine hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa hiyo huyo dada ulivyomaliza mkataba ndio dada mwingine akaja au mlikuwa wawili?
Alikuja kabla ili nikamwelekeza majukumu ya pale.
Ili umuelekeze.
Ndio.
Oh, wow. Safi kabisa. Kwa hiyo wewe utaenda nyumbani, pumzika, baada ya hapo utarudi upangiwe kazi sehemu nyingine.
Ndio.
Na habari njema sasa hivi umesikia mishahara imeongezeka.
Ndio.
Wewe unajisikiaje?
Vizuri.
Tunawapambania, ndio maana na nyie tunataka mtupambanie.
Ndio.
Tunawapambania na nyie lazima mtupambanie. Kivipi? We kazi yako ukimaliza mkataba wako usiendelee na bosi wako kimya kimya.
Ndio.
Kuna mabosi wazuri kama bosi wako huyo. Umeona amechukua dada mwingine, anaendelea kufanya biashara na sisi, tunaendelea kumhudumia.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wale ambao wana tabia mbaya. Anakuambia nataka dada mwenye hofu ya Mungu, yeye mwenyewe ana hofu ya shetani. Kila saa ana kazi ya kumshawishi dada aendelee naye bila nini mkataba. Lakini ndio hivyo kama nilivyosema, sio sisi hatuna shida. Mungu anaendelea kutuletea wateja wengi, kutuletea wadada ni wengi, sisi tutabarikiwa kwa sababu tunasimamia kwenye haki. Ila wao wanaotufanyia hivyo, wao ndio wana shughuli.
Ndio.
Kwa hiyo dada Martha, nakupongeza sana na nakutakia safari njema.
Asante.
Nyumbani wapi?
Kigoma.
Kigoma.
Ndio.
Ukienda Kigoma pia kule uambie na majirani zako. Umeelewa maana umependeza kweli.
Hamna shida.
Wakikuuliza vipi waambie Wadada Center. Waambie siku hizi watoto wa kike hatukai kizembezembe.
Asante.
Wala hatutegemei mabwana, hatusubiri huku mtaani tuje tu nani, hapana, tuharibiwe maisha yetu.
Aya.
Tunajijenga kwanza alafu ndio mambo ya familia yanaanza.
Ndio.
Kwa hiyo kila laheri.
Asante.
Aya.